Wananchi wa kijiji cha Mtinko wilaya ya Singida wameiomba serikali kuingilia kati mmomonyoko wa maadili katika jamii unaofanywa na baadhi ya wananchi kuvaa mavazi yasiyokuwa na staha na kutembea uchi kinyume na mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania. Ombi hilo wamelitoa katika mkutano wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo aliyeambatana na kamati ya sekretarieti ya chama hicho kukagua uhai wa mashina. Akizungumzia kero hiyo, mmoja ya wanakijiji hao Mzee Emmanuel amesema maadili ya hivi sasa yameporomoka na baadhi ya wananchi wamekuwa wakitembea uchi kinyume na maadili ya Mtanzania.
Utamaduni wetu tumeuacha. Ndugu katibu mkuu, linanikera mpaka sasa hivi naona aibu. Watu wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi uchi kabisa. Hili kabisa mimi nataka unifikirie kwa rais. Mwanamke kabisa watu wanatembea uchi. Utamaduni wetu uko wapi? Utamaduni wetu uko wapi? Wanawake wanavaa suruali wanatembea kabisa. Je,
Watu wanavaa mavazi yasiyo na staha. Mzee wangu mimi nikupongeze sana kwa hilo. Binti anatoka nyumbani amevaa nguo, ukiangalia we mwenyewe unaona aibu. Sasa unajiuliza, huko alikotoka nyumbani hamna wazazi? Kama wapo hawakuona, kama waliona wanaona nini? Maana yake malezi kwetu sisi wazazi yameanza kutoka. Maadili hayasimamiwi tena na wazazi. Na siku hizi watoto anaweka pochi, anavaa vizuri nyumbani, anajifunga na kanga nje. Ndani alichokivaa, akifika hapo nje anaitoa ile kanga anaweka kwenye pochi, anachobakia nacho ni kituko. Unafika mahali unaenda unataka kwenda mahali, ukiangalia mbele hivi unajidai umejikwaa, unainama kidogo apite. Nchi hii imejijenga katika msingi wa maadili yaliyoasisiwa na wazee wetu huko nyuma. Wote tunajua mavazi yanabadilika, lakini yote yana maadili. Hata akivaa hivyo, vitu vingine vimetengenezwa kufanya nini? Kusitiriwa, kuhifadhiwa, kuwekwa katika mazingira ambayo hayaonekani, haonekani kienyeji. Na vijana hawa hawaoi mabinti ambao wanakaa hivi. Na hata mabinti hawataki kuona vijana ambao wanavaa suruali siku hizi zinaning'inia huku nyuma, amefunga na kamba hivi ya katani. Unamuona anatembea utafikiri kabeba nini? Mpaka unaona aibu kumwangalia. Sasa unajiuliza, hii fashion ni mateso. Hata mguu anashindwa kunyanyua. Kwani wazee wetu hamuwaoni huko majumbani? Hamuwaoni barabarani? Anavaa nguo ya nje, sasa amevaa ya nini kama anataka ya ndani ionekane? Lazima tubadilike. Tuenzi na tuyalinde maadili na tuulinde utamaduni wetu. Ndio kitu pekee kitaendelea kulifanya hili taifa kuendelea kuwa na sifa leo, kesho na kesho kutwa, na sio vinginevyo. Mimi nimeangalia hapa mama zangu wote, kila mmoja ukimuona wala upati shida kumwangalia mara tano. Kila mtu yuko smart, yuko safi, kama kavaa gauni lake linavutia. Sasa na watoto wetu tunaowaruhusu kwenda mjini huko, haya maadili tusiache kuwahusia. Na mara nyingine tuna mila zetu, wapatie kabisa na laana kidogo, kwamba ukienda ukafanya ujinga huo huko mjini mambo yako yatakuharibikia. Tusiwaache waende wakafanye mambo ambayo yanaenda kutudhalilisha wazazi. Yupo rafiki yangu mmoja, siku moja tulikuwa tunatembea, akasema, cha, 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 brother, hebu tugeukie huku. Nikamwambia nini? Akasema yule binti ni jirani yangu kabisa kijijini, lakini hebu muona alivyovaa, namsalimiaje? Sasa unaanza kufanya hata ndugu zako wakukimbie mkikutana mjini. CCM oye! Mzee Emmanuel amezungumzia daraja, sikulielewa daraja.